Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 27 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo linaanza na habari kubwa iliyopewa kipaumbele. Habari ukurasa wa 3 inasema TAMISEMI yamaliza utata mwanafunzi feki kidato cha 5. Hiyo ni habari inasema TAMISEMI yamaliza utata mwanafunzi feki kidato cha 5. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema wachimbaji wadogo wasifu mpango wa BOT kununua dhahabu. Hao ni wachimbaji wadogo nchini Tanzania wa madini waisifu BOT kununua dhahabu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini UNFPA Uingereza zaidi bilioni 23.8 uzazi wa mpango. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema UNFPA ya Uingereza yatoa zaidi ya shilingi bilioni 23.8 uzazi wa mpango. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inasema miezi 6 kuamua hatima bosi mpya TANESCO ndani ya TANESCO. Hiyo ni habari inasema miezi 6 kuamua hatima bosi mpya ya ndani ya TANESCO. Rais Samia anika sababu Chande kuondolewa TTCL kwenda Posta. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Huyo ni Chande ahamishiwa TTCL kisha hamishwa tena kwenda Posta. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini yaliyomo ndani ya gazeti la Nipashe kuna habari inasema jela miezi 6 kumjeruhi mwanawe kwa fyekeo. Jela miezi 6 kumjeruhi mwanawe kwa fyekeo. Wosia mwarobaini migogoro kifamilia. Wosia ni mwarobaini wa migogoro kifamilia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wanafunzi 460 watumia matundu 6 chakavu ya vyoo. Wanafunzi 460 watumia matundu 6 chakavu ya vyoo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema mwanafunzi ajeruhi mwalimu kwa panga kisa kunyoa ndevu. Huyu ni mwanafunzi ajeruhi mwalimu kisa kunyoa ndevu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 2 wa gazeti lako. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaandika Twiga Stars ya songa mbele WAFCON. Twiga Stars ya songa mbele WAFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Inonga kurejea wiki ijayo. Inonga kurejea wiki ijayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Huku Gamondi kuishangaza Al Merreikh. Gamondi kuishangaza Al Merreikh. Hiyo ni mechi ya marudiano. Sasa ni Gamondi kuishangaza Al Merreikh. Ni wakati wa kitua leo mchana. Ni wakati wa kitua leo mchana, asema wataivaa kivingine kabisa huku ikitaka. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Dira ya Tanzania. Kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema TMA yatahadharisha mvua za El Nino. TMA yatahadharisha mvua za El Nino. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Dira. Lakini waraka wa Msama. Waraka wa Msama, watendaji wa serikali tumuunge mkono rais. Huyo ni Msama asema watendaji wa serikali tumuunge mkono rais. Samia baada ya miezi 6 nisisikie umeme kukatika. Huyo ni Rais Samia kwa kimwapisha bosi mpya, asema nisisikie umeme kukatika. Aeleza sababu za kumtoa Maharage Chande TANESCO. Awataka mabalozi wapya kuungana naye katika kuimarisha diplomasia. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, awataka mabalozi wapya kuungana naye na kuimarisha demokrasia. Lakini Waziri Mbarawa apigilia msumari idadi ya mabaharia wanawake. Waziri Mbarawa apigilia msumari idadi ya mabaharia wanawake, awataka kutumia fursa zinazojitokeza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo gazeti la Dira linaandika Al Merreikh kupigwa kidei ni heshima maalumu kwa Aziz Ki. Hiyo ni mechi ya Yanga dhidi ya Al Merreikh, sasa ikifahamika kama Aziz Ki Day. Lakini kuna habari inayosema Simba yampiga Pan African 4-0. Hizi ni mechi za kujifua. Simba yampiga Pan African 4-0. Lakini kimataifa, Neymar azinguana na kocha wake Saudi Arabia. Neymar azinguana na kocha wake Saudi Arabia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye kurasa za mbele za gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika TAMISEMI yatoa ufafanuzi mwanafunzi aliyedai kuibiwa jina lake. TAMISEMI yatoa ufafanuzi mwanafunzi aliyedai kuibiwa jina lake. Waziri Bashungwa awapigia chapuo wakandarasi wa ndani. Waziri Bashungwa awapigia chapuo wakandarasi wa ndani. Rais Samia ashindwa kuvumilia tatizo la umeme. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, katakata ya umeme sasa ashindwa kuvumilia. Ampa kibarua kizito mkurugenzi mpya TANESCO. Atoa miezi 6 tu kumaliza kwa tatizo sugu la kukatika umeme. Agusia matumizi mazuri ya ofisi kwa wateule wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini matanki ya kuhifadhia mafuta tani 360,000 kujengwa Kigamboni. Matanki ya kuhifadhia mafuta tani 360,000 kujengwa Kigamboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Twiga Stars yaitoa ya Ivory Coast kwa matuta. Twiga Stars yaitoa Ivory Coast kwa matuta. Lakini waziri Dr. Ndumbaro atembelea makao makuu ya Kafu na kuzungumza na katibu mkuu. Huyo ni Dr. Ndumbaro atembelea makao makuu ya Kafu na kuzungumza na katibu mkuu. Bado kuna habari inayosema Simba ya watandika Pan African 4-0 Bunju. Hiyo ni mechi ya kujifua hapo ni Bunju, Simba ya tamba kwa 4-0. Lakini kimataifa, Sancho apigwa marufuku kutumia mgahawa wa kikosi. Sancho apigwa marufuku kutumia mgahawa wa kikosi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na sasa tuangazie gazeti lako la Majira. Gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa 16 unaosema Katavi na mikakati ya kufanikisha maono ya Samia waliopata ujauzito. Lakini malaria yazidi kuwa tishio Tabora, MCD yapiga kambi. Hiyo ni malaria yazidi kuwa tishio mkoani Tabora, MCD yapiga kambi, na hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema mlipuko wa bohari ya mafuta waua watu 20. Mlipuko wa bohari ya mafuta yaua watu 20. Lakini serikali kutumia muundo wa NMB umiliki wa mashirika ya umma. Samia afichua siri pangua pangua yake, afichua kilichomtoa Chande TTCL, aweka wazi alichobaini baada ya kumpeleka huko, afafanua uteuzi wa Saidi Yakub John Ulanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mabalozi waahidi makubwa kwa TIC. Mabalozi waahidi makubwa kwa TIC, huku Burundi yaridhia kuchukua mafuta yake bohari ya GBP. Burundi yaridhia kuchukua mafuta yake bohari ya GBP. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inayosema serikali yaimarisha mifumo ya utoaji huduma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Serikali yaimarisha mifumo ya utoaji huduma. Lakini tukiangazia gazeti la Majira kurasa za nyuma linaandika Yanga kuingia na mtoko wa Aziz Ki Azam Complex. Yanga kuingia na mtoko wa Aziz Ki Azam Complex dhidi ya Al Merrikh. Simba yaitumia salamu Dynamos ya mpiga pani 4G. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Samia atoa miezi 6 tatizo la umeme, avunja ukimya msimamo wa serikali yake, aeleza sababu za kumng'oa Chande TTCL. Lakini mfumo wa TNEPS kufungwa Septemba 30, manunuzi kufanyika kupitia NeST. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Biteko tutaunganisha umeme mikoa yote Tanzania. Masauni, jeshi la polisi badilikeni, jiandaeni. Huyo ni Masauni asema jeshi la polisi badilikeni na mjiandae. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini amkosha kigogo wa Chadema ahamia CCM. Biteko Chatanda wapokea shuhuda wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Majira la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma kwenye gazeti ya Tanzania Leo linaandika Rais Dr. Samia atoa milioni 10 ushindi wa Twiga. Rais Dr. Samia atoa ushindi wa atoa zawadi ya milioni 10 kwa timu ya wanawake Twiga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini ndio hivyo Onyango out safari Misri. Ndio hivyo Onyango out safari Misri. Simba yaua 4 watatu kuikosa Dynamo. Lakini rais ashusha pressure Arsenal. Sancho.